Habari gani mwanafamilia Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuhura Kopa.
Yep. Mm.
Sasa kuna jamani tuongelee kidogo kuhusiana na tukio hili la jana ambalo liliweza kutokea pale Mlimani City.
Okay. Sawa.
Watu walikuwa wanajaribu kuwachambua kwa kina. Wanajaribu kuwachambua kwa kina kwamba hivi kweli hawa watu wana mahusiano?
Mm. Sawa. Kwa watu walianza kuangalia kipindi Diamond anashuka.
Yani wanaangalia yani matendo, ishara na kila kitu.
Mm. Mm. Kutaka kujua kwa sababu watu kama Diamond wana mahusiano, je, watakaaje? Watakuwa wanafanyana nini?
Kuna aibu aibu fulani.
Unajua ni kuna vitu gani ambavyo sometimes nakuwa sio, yani unajua sasa hapa hawa ni wapenzi. Mm?
Sasa sisi tutaenda moja kwa moja kuwasomea baadhi ya maoni ya watu ambao wamekuja wakazungumza kwamba bwana, kutokana na jinsi ambavyo wanaonekana ni kweli wana mahusiano au hawana, au sio?
Mm. Au hawana. Sawa? Mm.
Wana mahusiano au hawana? Huyu hapa anajiita Smart Sewa, amekuja kusema hamna mahusiano hapo, nina uzoefu wa miaka 23 kwenye mahusiano na ndoa.
Okay. Sawa. Yeye anakwambia hamna mahusiano. Watu walianza, unajua kipindi tu anaingia Diamond watu wakaanza kushadadi. Hey, anaingia anashuka na nani? Na watu wakaja, ndio maana yule mtangazaji wa Wasafi asema kwamba mlituambia kwamba tutakayeonekana naye Zuchu, ulituambia kwamba tutakayeonekana naye siku hiyo ndo mpenzi wako.
Mpenzi wako
Kwa hiyo unataka kuniambia bosi ndo?
bosi ndo
Hapana, ni bosi kama bosi nini? Kwa hiyo mpenzi wako anakuangalia au anakusikiliza? Ananiangalia. Sasa, kwa maana yake unaona yani vitu fulani hivi, yani watu kama tuvuruga.
huyu hapa sasa kwamba kwa nini unasema hivyo? Akaja akasema hawa hawana mahusiano kwa sababu wanaogopana kabisa. Huyu hapa akaja akasema kwamba hapa Zuchu kapigwa na kitu kizito kichwani, ama kweli anatambulishwa ndo mpenzi wake. Kwanza ajipe majibu Zari, Tanasha, Wema, Hamisa, halafu ajitafakari yeye kawazidi nini, yeye kawazidi nini?
Sawa?
Anasema hapo nadhani mchongo umehakiwa.
Mambo sio mambo.
Mambo sio mambo.
Sawa?
Huyu hapa akaja akasema hivi kwa dunia ya sasa utampata wapi ambaye yeye atakuwa wa kwanza kwako? Hao kina Zari wa Masepetu ni wao na yeye ni yeye. Labda kama una ushauri, labda kama unamshauri asiwe na mahusiano yoyote, lakini uwezi ukasema eti yeye kawazidi nini wale wengine.
Wale kwamba walikuwepo wangapi, alafu ndo kapewa thamani ya kupendwa kama yeze hamna, kila mtu ana bahati yake kwenye maisha.
No. Wakasema kwa kumzidi sio issue, issue bahati tu. Ukute hajawazidi ila ana bahati.
Sawa?
Mwingine sawa kwamba kila mtu na bahati yake jamani. Kwa hiyo kama Wema Sepetu sijui Zari, Tanasha wameachana ndo kila mtu ataachwa? Hapana. Wewe huyo mpenzi wako uliyekuwa naye katika mahusiano hajawahi kuwa na mpenzi hapo kabla yako. Hebu mwacheni Zuchu bwana, enjoy. Kila mtu na wakati wake.
Sawa? Kila mtu ana muda wake na wakati wake, kweli?
Kwa sababu kwamba hilo swala jibu lake ni analo Diamond, ila Zuchu ndo kiboko yao kwa mwonekano wa ndani. Maana jamaa kanasa kweli kweli kwenye urimbo.
Ilikuwa ni tetesi, lakini sasa hivi Diamond mwenyewe anasema kwamba kipindi mara ya kwanza mimi namtambulisha namleta hapa alikuwa bado ni mtoto. Kwa sababu ameshakuwa, anataka aonyeshe kwamba sisi nimeshakuwa, nimefikia hatua fulani, mashabiki zangu nina jina sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo unaona kabisa ni hakuna kitu kingine tofauti na kazi.
Wasa kwamba kabisa huko ndani ndiko kunako mzingua mwanaume. Ingekuwa uzuri wa nje ndo kuolewa, basi kina Zari, Hamisa, Tanasha wangekuwa wameolewa. Tusingekuwa tunaona kila siku wanabadilisha wanaume, kwa sababu kama ni mashepu wamejaliwa.
Rangi umejaliwa, uzuri umejaliwa, lakini kukaa na mwanaume, kuolewa ni changamoto na ni bahati. Kweli.
Unasema kwamba unaweza kuwa unaumbika ila huwezi kuzuia wala eti huwezi kuzuia wala kubana. Hapa mwingine anasema kwamba sio huja. Mwanaume anaweza kupita na wanawake 100 ila mmoja tu yule, hata wengine wasimtarajie.
ndio akaenda kuwa ndiye anayetoa riziki, kwamba ndio akaenda kuwa mke, kwa sababu anayetoa riziki ni Allah. Kwa sababu kwamba yani hutu tu vitu tuliona kwa Tanasha na ZARI the Boss Lady, jamani, nchi nzima ikajua sasa kaka amezimika kwa mahaba. Lo, mambo yalivyokuja kutaradadi, wakaachana kweli kweli.
Wakaachana. Kwa vitu kama hivyo kutoka kwenye Rolls Royce, Zuhura pamoja na Mondi yalikuwepo sana kwenye magari, japo kwa Rolls Royce, kwenye magari mengine tukasema kwamba Tanasha ameshapata mwanaume, nani ZARI kapata mwanaume, lakini mwisho wa siku waliachana. Kwa watu wote wamejaribu kuangalia kwa upande wa pili wana mahusiano na nini, ngome inashindikana. Lakini sasa mbona yani nashindwa kuelewa.
Kwamba
Yani jana tumejua sasa kwamba leo sio wapenzi, lakini mbona kwenye namba yake amemsave my soulmate kwa au alifanyeje yani? Kwa nini anafanya hivyo? Au labda
au Kazuchu kanamtaka mwamba alafu nani
sasa mwamba anamkataa. Jamani, pamoto. Sababu yani inaonekana kuna, yani unajua kuna viashiria fulani vinatuaminisha kwamba watu ni wapenzi lakini sio wapenzi. Yaani walikuwa wanatuaminisha kabisa kuna vitu vinakuja sasa hapa ni mpenzi, lakini hakuna kitu chochote kinachoendelea. Mpaka watu wasema kwamba nimeona kuna page moja sasa kwamba mama wamempost Mama Dangote akiwa kama vile anatabasamu fulani hivi, anasema kwamba pale dawa zako zinapotiki na kuishinda dawa ya mpinzani wako unafurahia.
niliona hiyo
Kwa maana yake Mama Dangote kafurahia kwamba mchongo wa pete haupo. Jamani, hamna, kama pete ipo ipo tu.
Kwa sasa kwamba da, kesho asubuhi tutaamka tumechoka sana. Sasa kwamba haina mvuto wowote, akivishwa pete leo huyu mninyonge kesho.
Haya bana, hutonyongwa kwa sababu imeshapita hiyo.
Yapo mwingine anasema kwamba wanajikuta Rihanna na Travis Scott. Haya bwana. Kwa sasa kwamba huyu aliyeshika gauni la Zuchu mbona kama la kwake linaburuza chini sasa.
Naye pia angeshikwa Noel.
Noel. Kwa sasa kwamba mimi nimemuona Noel anahangaika na gauni la Zuchu mwenyewe kanuna kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hawa viumbe watakuwa wamechoka sana siku tukifika kwa baba.
Baba yetu aliyeko juu mbinguni. Okay.
Sasa kwamba hapo Mondi, hebu piga picha haraka, nataka niinuke hapa, sipo comfortable kabisa, nina mawazo yangu please.
Niko obvious.
Niko obvious.
Sawa.
Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, so weka comment yako hapo chini nasi tutapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.